Ukosefu wa umeme na udongo wa vizimba kwenye soko la Mgandini jijini Tanga umetajwa kuyaathiri maendeleo ya wafanyabiashara hao, hatua iliyowalazimu kuitaka mamlaka inayohusika kutekeleza wajibu wake kumaliza kero hiyo ili kuwajengea mazingira rafiki ya kibiashara. Kutokana na hali hiyo, wafanyabiashara hao wameamua kuivaa kamati ya Bunge na hesabu za serikali wakiitaka iingilie kati ili mambo hayo yaweze kupatiwa ufumbuzi wa kudumu. Wametoa kauli hiyo wakati kamati hiyo ilipotembelea soko hilo kuona ikiwa ujenzi wake unaendana na gharama halisi iliyotumika.
Lakini sasa hili soko ni kwamba vile tulivyokuwa zamani si hivyo, hivi vizimba sasa hivi pia ni vidogo, sio kama zamani vilivyo. Kama wanavyosema kwamba umeme umewekwa tu kama ulivyowekwa, hii kama hivyo unavyoona kuna sehemu za umeme, lakini umeme hauwaki. Na kama wanavyosema kwamba kodi ni ndogo kwa sababu tutatoa 500 mwataka mwekewe umeme na maji. Ni kwamba labda wanaona hizi hela tunazozilipa sisi 500 kwa kutwa, labda wanaona ni ndogo.
Kama wafanyabiashara waliosema kwamba vizimba ni vidogo, na ni kweli vizimba ni vidogo, lakini mawasiliano ni madogo kwa kweli. Tunapeleka hata barua zetu,
Kati ya jiji na manispaa, jiji na wafanyabiashara.
Jiji na, kwa kweli mawasiliano ni madogo. Mimi naomba tuwe karibu.
Mkurugenzi mtendaji wa jiji la Tanga Daudi Mayegi anajibu malalamiko ya wafanyabiashara hao dhidi ya kero yao ya ukosefu wa umeme.
Shughuli zote za umeme hapa zimefanyika, miundombinu ya umeme imewekwa. Ukiangalia utaona kuna taa kote kwenye soko hili, mpaka ile nani ile ilikuwa tuliishaiwasha ile pale. Changamoto ni uongozi wa soko wenyewe kuweka utaratibu wa kugharimia bili za kulipa umeme.
Joseph 30 ni mjumbe wa kamati hiyo na Abdalla Chikota ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo.
Soko lina maji?
Eh?
Mwenyekiti zamani hapa kuna sauti mbili zinatoka. Kuna sauti za watendaji na sauti za wafanyabiashara. Zingine zinasema umeme upo tu. Sasa sijui tumuelewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
tunataka kujua kwa watumiaji umeme upo au haupo? Umeme upo au haupo?
Mwenjinia, yani kitu ambacho mimi sikuelewi kitu kimoja. Phase 2, kwa sababu kazi kubwa imefanya wiring. Hata kuna gharama gani kutoa umeme hapo ulipo kuleta hapa sokoni? Alafu hakuna maji.
Soko la Mgandini lilianzishwa mwaka 2000 na lilijengwa kwa gharama ya zaidi ya milioni 230 likiwa soko pekee lililotengwa kwa ajili ya biashara ya matunda na mboga mboga.